Mama, mpaka lini tutaendelea kudanganya ulimwengu kwamba tunaishi wakati tumekaa tukisubiri kufa? Tazama sufuria, hamna chakula unachokipika, ni maji yanayochemsha matumaini yaliyokufa.
Mwanangu, riziki ya mnyonge haiko mbali na hatima yake. Leo tunakunywa maji, lakini kesho Mwenyezi Mungu atafungua milango ambayo hata hatukuitegemea wala kuitarajia. Kwa hiyo mwanangu, usimkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya njaa ya leo tu au ya siku moja tu. Leo ukamkufuru Mungu. Hapana.
Mama, nimekuwa nikisikia tangu nikiwa mdogo habari za kesho kesho, na hiyo kesho haijawahi kufika. Mungu anatusaidia pale tunapojisaidia na sio kukaa kusubiria matumaini katika sufuria iliyoko tu.
Halidi, mbona umetoka nyumbani umekuja kukaa? Unamaanisha kila anayepita hapo unataka ajue kabisa kwamba wewe una msongo wa mawazo, au unataka jamii ikufikirieje? Na isitoshe kumbuka hapa ni mtaani kwenu, unafahamika sana. Halidi, umaskini uliokuwa nao ni sawa na kivuli chako ambao hata ukimbie vipi bado utaendelea kuwa nao. Hilo usijali. Nina mchongo ambao unaweza kubadilisha maisha yako ndani ya muda mfupi sana. Ila tu uwe tayari kuacha vitu vyako vyote vya nyuma.
Nipo tayari kufanya lolote ili tu simuone mama yangu akilia tena kwa kukosa mkate. Nini gharama huo mchongo? Nipo tayari kuulipia.
Nafurahi sana kusikia hivyo kutoka kwako Halidi. Gharama yake sio pesa. Gharama yake ni msimamo wako. Kingine inapaswa ufahamu, ili uwe mtu mkubwa ni lazima ukubali kuonekana mbaya kwa watoto wako. Okay, Mungu akipenda tazidi kuonana. Ila sijapendezwa na mazingira unayokaa. Ningependeza zaidi urudi nyumbani ukafikirie hicho nilichokuambia.
Halidi mwanangu, mbona unatia wasiwasi hivyo baba? Wewe toka jana ulivyoondoka saizi ndio unarudi. Ulikuwa wapi mwanangu?
Usiwe na wasiwasi tena mama, kuwa na amani. Hizi hapa pesa, zitumie kubadilisha maisha yako na uepuke kuwa ombaomba kwa majirani.
Hizi pesa umezitoa wapi Halidi? Kumbuka, riziki isiyo na baraka ni sawa na vazi la moto. Ukilivaa kwa matashtiti na ufahari litakuchoma Hadi mifupa. Narudia tena, na hiyo njia uliopitia leo ndio itakayokuumbua kesho.
Njia gani mama? Zaidi ya kutupa aibu na umaskini. Mimi nimekataa kuwa kama wewe. Wewe ni mfano wa kila kitu nilichokataa katika maisha yangu. Usinilaumu kwa mlango niliofungua ambao ulishindwa hata kuushika.
Sawa. Nenda mwanangu Ali. Nenda baba. Katafute hayo yanaitwa maisha mwanangu. Lakini kumbuka ile sauti ya mzazi haitoi sauti mwanangu. Ila ikifika mbinguni mwanangu, ina kama radi inayopasua anga mwanangu. Ila siku moja mwanangu, utayatafuta maneno yangu, utayakuta yameshageuka moto mwanangu, yanakufuata kila unapokwenda mwanangu, nakwambia utanikumbuka Alidi mwanangu.
Maneno yako ni kelele tu za uzee. Mama, dunia inasubiri watu walio majasiri na sio watu wenye maneno ya vitisho.
Nenda baba, nenda mwanangu. Mwanangu Alidi baba, nilikupa upendo wangu mwanangu, na sasa unauachia upendo huu mwanangu.
Oh, mrembo, mambo.
Nzela nyonso ezali polele lokola nzembo esengo. Motema na ngai etondi na pole ntango nazali pene na yo. Esengo na ngai, motema na ngai. Soki obeleli ngai, nakoya lisusu pene na yo.
Kumbe wewe ndo Halidi. Nimesikia jina lako likitajwa kwenye midomo ya watu, nikasema nije nijionee hizo sifa ni za kweli unazopewa huko au la.
Sawa, mimi umenifahamu, naitwa Ali. Mwenzangu sijakufahamu naitwa nani.
Mimi naitwa Aisha. Na wala sikai mbali na hapa. Nimesikia kwa watu wanajua kutofautisha kati ya mwanaume anayejua kutafuta maisha yake yeye mwenyewe na mvulana anayeletewa. Kwa hiyo swali ni moja tu hapa. Je, upo chini ya kivuli cha mama yako au umeanza kuandika historia yako wewe mwenyewe?
Inategemea na anayokuhadithia hiyo hadithi, ila ukizungumzia mafanikio, basi hapa ndo umefika, ndio mahali kwenyewe.
Mama, kaka amebadilika sana siku hizi, hata simuelewi. Sio kila mabadiliko ni maendeleo mwanangu. Na mti ukinyauka majani yanabadilika rangi. Unaelewa?
Mama, huyu anaitwa Aisha. Ndio mwanamke pekee anayeelewa thamani yangu hapa duniani.
Haya, karibu binti yangu. Hapa ndo nyumbani, karibu sana.
Asante mama, nashukuru sana. Lakini Khalid, ina maana hapa ndo umekulia wewe? Inaonyesha umechelewa sana kuitafuta dunia yako, maana mazingira haya yanamfanya mtu kabisa asahau ndoto zake. Tunaweza tukaongea kidogo?
Mzito mwanangu.
Khalid mpenzi wangu, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Najua kitakuumiza, ila kitakuvusha kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Khalid, huwezi kuwa tai ikiwa umefungwa na maisha ya nyuma. Wewe ni mzuri, ni handsome na unamvutia kila mwanamke, lakini huwezi kupaa ili hali una mzigo mzito ambao unakufanya urudi chini, na mzigo huo ni mama yako kipenzi. Mama yako ndio anayekufanya wewe usiendelee. Unatakiwa ufanye maamuzi kama mwanaume. Unatakiwa utoke hapa ulipo. Ukitoka hapa, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Nakuomba wewe.
Mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri.
Nashukuru kusikia hivyo.
Hali huyu binti uliomleta hapa nyumbani, una malengo naye gani katika maisha yako?
Huyu ndio kila kitu katika maisha yangu. Mama, acha kunifuatilia. Wewe kila hatua ninayoipiga kwako ni tatizo.
Okay? Hey. Sio kama nakufuatilia mwanangu. Tatizo langu mimi kwako kukuona wewe unapotea mwanangu. Unaelewa? Unapoteza utu wako kwa sababu ya kuambiwa maneno na mgeni. Eh? Na huo umasikini au hayo maisha unayoyadharau wewe ndani ya nyumba hii ndio yalokufanya wewe leo ukaitwa mwanamume.
Inatosha mama.
Eh?
Unaniambia napotea? Unaogopa nitaondoka nikuache kwenye huu maskini? Nilishakwambia na ninakwambia tena, nimekataa kuishi maisha unayoishi wewe. Na sitaki historia ya maisha yangu ifungwe kama ya kwako. Ukweli ni kwamba nimekataa kuishi kama unavyoishi wewe. Na kuanzia leo mimi na wewe ni watu wawili tofauti.
Basi Khalid, mi naona tu bora tuondoke, maana kuna maisha mengine yanakusubiri nje ya mazingira haya. Tuondoke tu.
Mama, si tunaenda.
Mama, kaka anaenda wapi?
Usilie mwanangu, mwache aende. Unanielewa? Mwache aende akatafute kile ambacho upendo wangu ulishindwa kumfundisha. Sawa?
Mama, nimekutengea chai ya asubuhi haujala, chakula nacho pia haujala. Basi kula ile hata papai mama yangu, usipokula utaumwa. Usiwe hivyo. Najua kaka aliongea maneno ya hasira sana, lakini mama, damu ni nzito kuliko maji. Atarudi tu kutuomba msamaha. Usiwe hivyo mama yangu kipenzi.
Neema mwanangu, maneno yakitoka kinywani hayarudi tena, bali yanachoma moyo kama mshale. Machozi sina tena ya kulia, sina tena machozi ya kulia. Chemchemi ya machozi imeshakauka, bali nimeshakubali kwamba mimi sina mtoto tena, wala mimi si mama yake tena, kwa sababu mimi nishakuwa kizuizi cha ndoto zake. Sina mwanangu, sina. Sina.
Yes, baby.
Sasa unaamka unifuate. Jitazame vizuri kipenzi changu. Huyu ndiye Halidi wangu sasa. Huyu ndio mwanaume wangu sasa. Mwanaume nilikuwa nikimwota kwenye ndoto zangu. Maisha yako yamebadilika tangu uamue kukata minyororo ya maisha yako ya nyuma. Umekuwa jasiri sana kipenzi. Yaani mpaka napatwa na hisia na wewe kila mara.
Aisha, hapa ndo nilipopaswa mimi kuwepo kwa sasa.
Najuta sana kuchelewa kufahamu ulimwengu ambaye nipo sasa. Na yote haya tunayoishi sasa hivi ni yale yote ulikuwa ukiniambia na niliyafanyia kazi. Na sasa hivi tunaishi. Kuna tofauti ya kuishi na kuishia. Mwanzo tulikuwa tunaishia, ila sasa hivi tunaishi. Napambana kwa sababu yako.
Nafurahi kusikia hivyo. Ila mimi nataka nikwambie kitu.
Sawa,
Twende ndani mara moja.
napenda kula.
Ndio mimi njaa inaniuma bana. Twende. Unajua nini Haridi? Umaskini ni kama mwanga ambao hata siku moja hauwezi kukaa karibu na giza. Kule ulipotoka wewe ni gizani, na ukijaribu tu kuwakaribia wale watu, jua umejirudisha nyuma mwenyewe. Ona sasa upo huru na mambo yako, hakuna mtu anayekulilia njaa wala kukuomba pesa ya kula wala pesa ya dawa. Wewe hisi amani.
Ni kweli unachokisema Aisha. Kwa mara ya kwanza najihisi kuwa mwanaume wa kweli na mwanaume mwenye thamani. Nilikuwa nikiishi kwa hofu, nilikuwa nikiishi kwa kuogopa kumkwaza mama yangu, lakini kwa sasa naishi vizuri, napata kila ninachokihitaji.
Basi hakikisha unakata kamba zote za nyuma. Kumbuka kitu kimoja kipenzi, umaskini una tabia ya kutia huruma, na usikubali kuitwa na machozi yao, maana kwenda kule ni kukaribia kifo chako.
Kule siwezi kurudi, na ikitokea nimerudi ni kwenda kuchukua mabaki yangu ili kufuta kumbukumbu zote za umaskini, niendelee kuwa huru na niendelee kuenjoy.
Nafurahi kusikia hivyo kipenzi changu.
Na ndio maana nakupenda. Unajua maisha, mtu unaishi vile unavyotaka na sio kuishi watu wanavyotaka.
Ni kweli,
Na mimi naishi vile ninavyotaka.
ni kweli. Nakupenda mwenzio.
Nakupenda pia. Nafurahi nikiona tabasamu lako.
Bana, naona haya.
Kaka,
Unasemaje?
unaondoka? Unaondoka unamwacha mama kwenye hali hii? Hata kama una pesa nyingi kiasi gani, tambua huwezi kumnunua mama mwingine.
Niondolee kelele zako. Neema, wewe bado ni mdogo, hujui dunia inapoenda. Unataka niendelee kukaa katika haya maisha ya mateso? Mimi nimeamua kujikomboa.
Neema mwanangu, mwache. Mwache achukue vitu vyake. Eh? Mwache achukue vitu vyake aende. Yesi anaona hilo begi lake hilo ndio litakalompa amani ya roho. Mwache.
Mama, usifanye hii movie ikawa ndefu, na kama unataka kuujua ukweli, Sikukuomba unizae katika maisha haya ya mateso. Kama ungejua kunizaa katika maisha mazuri, nisingekuwa mkimbizi kama hivi leo.
Eh? Maskini. Sawa hali. Sawa. Kama maisha niliyokupa ya chozi na damu hayakuwa na thamani kwako, basi nenda katafute hiyo dunia unaoifuata. Sawa. Lakini kumbuka hili moja, kila shilingi utakayoipata itakuwa nzito kwako kwa chozi lako, na kila hatua utakayopiga mwanangu itakuwa nzito kama mlima. Nenda.
Mimi kwa sasa nafuata uhalisia na sio hadithi za vitisho.
Sawa. Asante mwanangu. Sawa mwanangu, nenda.
Mama, ndio umefanya nini sasa?
Wewe ulitakaje? Au ndio wale wale? Eh?
Hapana, umeongea maneno makali sana.
Sawa. Naende. Lakini ajue kuwa milango ya duniani inafunguliwa na funguo, lakini milango ya maisha inafunguliwa na radhi. Sasa leo naifunga, alafu nione. Yes, mwanamume ana ndevu.
Mama, ni unaongea maneno mengine tena? Hujui kuwa yule ni mwanao? Mbona unaongea maneno makali kiasi hicho?
Alafu na wewe toka. Toka. Kwenda zako huko.